Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Stylist ni mtu ambaye anachagua wardrobe, umeelewa? Lakini fashion designer kama Ali Remtula, Martin Kadinda, Mustafa Sanaa, za shati na kadhalika mpaka accessories, huyu ni stylist. Ndio maana unaona yeye kama Noel ni stylist kwenye video nyingi ambazo unaona, kwa sababu yeye ndo anakuwa in charge of, je, wardrobe watavaa nini, lakini haimaanishi kwamba yeye alianza kwa kuchora kwamba hii outfit inatakiwa kuwa kivipi, mara ishonwe. Hapana.
Jamani, kwa wale tu ambao mlikuwa mnasema like Martin Kadinda sijui anazidiwa na Noeli, jueni kutofautisha. Noeli yeye anaingia dukani, lakini Martin yeye anakaa na kutafakari ni kitu gani abuni kipya ili kuwapendezesha watu.
True.
Lakini pia tumeona matamasha yamefanyika. Master J yeye ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye game kitambo. Sizungumzii sasa hivi upande wa fashion, lakini nazungumzia upande wa Master J na muziki.
Yeah.
Umekuwa ni producer kwa muda mrefu sana, muandaji wa muziki, unatengeneza nini hivyo. Lakini ulishawahi labda kuwaza pengine labda uko kwenye mikakati sasa, tunaona ulikuwa hivyo, yani plani yako ya kuwania ubunge ilikuwa nzuri sana, yani nia yako ilikuwa ni njema kabisa kwa Watanzania wa huko, lakini kwa upande wa muziki ulishawahi kuwaza labda kuandaa hata matamasha hivi na vitu vingine kwa ajili ya muziki zaidi na zaidi, kufundisha watu wengine waje watengeneze muziki mzuri?
Hapana. Okay. Hiyo ya kufundisha nimekuelewa. Hiyo kusema kweli naifanyia kazi sasa, kwa sababu watu wengi wamesema kwamba watu kama wewe, mimi, Bonny Love, P-Funk Majani, Mika yupo nchini sasa hivi kasharudi kwao.
Yeah.
Amesema kwamba unaonaje experience ambayo mnayo, knowledge ambayo mnayo, mshare na wengine.
Mshare na wengine.
Kwa hiyo tumeshaanza kukaa na kuongea na kujadili kwamba je, tunaweza tukafanyaje tuwe tuna academy, umeelewa, ili tuweze tu ku pass on the knowledge. Hiyo nitaifanyia kazi na wote tutaifanyia kazi, sio tu mimi, na tumekubaliana yeah, kwa sababu ya nini kupata experience yote hii hapa afu siku Mungu akikuita unaondoka unaondoka nayo.
Unakosa, yeah.
Kwa hiyo tumeshaanza kuifanyia kazi. Naomba nisiongee sana kwa sababu bado iko kwenye pipeline.
Okay, mi naomba tu Mungu awatangulie muweze kufanikisha vizuri zaidi.
Yeah. Amina.
Okay, Master J, sasa hivi namwangalia Bongo Star Search, namuona ni mtu ambaye ni mpole season hii, yani naona kama ni mpole. Nini kimefanya uchenji kutoka kule kwenye kuwa, like, mbona Master J anatukata hivi mpaka hapo ulipo sasa hivi?
Sijui, unajua mimi inategemea na watu wenyewe ambao washiriki ambao wamekuja. Yeah. Safari hii naomba niseme kweli, tuna watu wataona tuna washiriki wakali sana, kwa sababu everything that watu wanaona kwenye social media sasa hivi na kwenye TV, sisi tuko mbali. Unajua wakati wao huku TV inaonyesha top 50, sisi tayari tuko top 16. Kama sasa hivi tuko top 16, lakini bado kwenye TV wao wanaona vya nyuma. Kwa hiyo tuna washiriki wakali sana. Sina mengi ya kusema kwa sababu kusema kweli safari hii watu wataona, kwa sababu bado unajua zile stage za mwanzoni kuna wale ambao wanachekesha, umeelewa? Kwa sababu BSS ni bure, hatulipishi mtu kuja kufanya usaili, kwa sababu lengo la BSS ni kuwapa nafasi wale watu vijana ambao wana uwezo lakini amini wana vipaji lakini hawana uwezo. Kwa hiyo sasa ukishasema ni bure, ujue unakutana na vitu vingi sana. Kwa hiyo bado kuna vitu vya kuchekesha chekesha, lakini ukishafika top 16 kama tukofika sasa hivi, pure talent na wengi ni wakali. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kwa sababu mwaka huu tumepata watu wengi ambao ni wakali. Kwa hiyo hamna haja ya kubonda bonda sana kumwambia mtu bana, wewe unafanya shughuli gani? Nalima, nenda kalime. There was no need to do that safari hiyo.
Okay, lakini pia kazi yenu, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana Bongo Star Search. Kazi yenu nakutana na vitu vingine mpaka najiuliza hawa watu baada ya hapo huwa wanaenda kufanya nini? Kwa mfano, kuna mtoto alikuja pale akasema, jamani, mimi nimekuja tu kuwaona, yani sina kingine chochote, sijaja hapa kuimba, ashachukua namba na nini. Ile kwenu nyie huwa inatengeneza kitu gani kwanza?
Kama nilivyosema, ile ni platform. Mtu yote ambaye anataka kuonyesha chochote kile ambacho anacho, umeelewa? Sisi tunaruhusu. Mwisho wa siku ni show ya rappers, I mean, waimbaji na Rappers mwisho wa siku, umeelewa? Lakini hata mtu kama anaigiza tunamruhusu, umeelewa? Kama nilivyosema, ile ni platform ya kuonyesha kipaji chako. Ndio maana saa nyingine utaona tunaweka actors, tunaweka comedians, unajua wachekeshaji, tunaweka waigizaji, kwa sababu tunataka tu tuonyeshe, jamani, kuna mtu fulani huku Kigoma, kuna mtu fulani Dodoma ana kipaji hichi, kwa sababu lengo letu sisi ndo hilo. Sasa changamoto ambayo tunayo Tanzania, watu ambao wanafanya movies au watu ambao wana record labels hawaelewi kwamba lengo la, yaani sisi tukishamaliza kazi yetu wanatakiwa kuwachukua wale watu. BSS sio record label. BSS ni platform ya kusema jamani,
Tumewaonyesha wachukue wafanyie kazi.
kama Peter Msechu tumemchukua, alikuwa yani hiki kidole kinene, tumemtoa Kigoma, jamani, Peter Msechu huyu hapa kwa mfano. Umeelewa? Sema Tanzania hawawachukui. Unajua Ulaya by the time unafanya America's Got Talent kwa mfano, ukifika top 20, record labels zimesha kupigia simu, bana, huyu ashinde asishinde, tayari sisi tuna mkataba wake huu hapa.
And speaking of American Got Talent, kwenye American Got Talent kuna vitu vingi, kuna mambo ya yani magician, kuna vikorombwezo kama vyote.
Sasa kibali chetu cha BASATA sio hicho.
Ni complication yake ni nini?
Kibali chetu sio hicho. Unajua ukifanya shughuli kama hii inabidi ukaombe kibali BASATA. Sasa kibali chetu sio hicho.
Ujue kuna watu ambao wanaiangalia Bongo Star Search ni waigizaji wazuri sana, lakini hawajapata tu uwezo, ndio hivyo wakipita huko kwenye vikundi kundi wananili, lakini wakiangalia Bongo wanasema wao, imefika, natamani nikashiriki nifanye kitu fulani.
Hiyo
Hamjafikiria labda kufanya zaidi na zaidi huko tuweze kuwainua na wengine?
Bado tunaboresha tu. Unajua BSS tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kwa level za Kitanzania. Bado tunaboresha BSS yenyewe, bado wewe unaelewa, bado tunaiboresha. Umeelewa? Inabidi ifike sehemu tupate budget kubwa tufanye production ambayo ni kama hizo za nje, umeelewa? America's Got Talent.
Yeah.
Kwa hiyo bado tunaboresha BSS. Kwa hiyo hatuwezi kusema wakati bado tunaiboresha hii hapa tuanze kuhangaikia sijui platform nyingine, kwa sababu sisi kile kibali ambacho tumepewa na BASATA ni waimbaji, rappers wanaruhusiwa.
Tayari. Okay.
Sasa ukianza kusema sijui wachekeshaji au magicians, hicho sio kibali chetu. Kwa hiyo hiyo ni show nyingine.
Ila magician kibongobongo unaweza ukapigwa mawe. Yani magician kibongobongo wanaweza
Sasa wanaweza kusema wewe mchawi, kwa hiyo unaweza ukapigwa mawe.
kukupiga mawe. Kumbe ni kipaji.
Lakini umeleta hoja nzuri, tunafahamu na tulisema kwamba tukishasimama kwa sababu bado unajua huku bado tunapafanyia kazi, tukishasimama huku tutaangalia na huko tu tutaona tutafanya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,